Kinara wa Azimio Martha Karua ameapa kuishinikiza serikali katika utekelezaji wa miradi ya serikali kwa Wakenya kwa njia ya usawa. Karua amedai kuwa viongozi wa Mlima Kenya hawapewi nafasi kikamilifu kutetea maendeleo katika eneo hilo. Karua akiandamana na katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni walikashifu uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kwa kufeli kusajili maslahi ya Mkenya wa kawaida. Viongozi hao waliyasema hayo wakati walipohudhuria ibada katika kanisa la AIPCA eneo la Witeithie mjini Thika.
Viongozi wa Mount Kenya walinyamazishwa wakati walikuwa kule Sagana, wakaogopa kusema one man one vote one shilling one,
One man, one vote, one shilling.
Hiyo ingine
Wakasema one man, one plate, one soda.
One soda.
Yes.
Wakasahau masilahi ya watu wa Mount Kenya. Sisi tukiwa viongozi wa Kamwene hatutaogopa.
Tumekuwa tukisema ya kwamba ile inatufaa kama wale wengine ni mambo ya one man, one vote, one shilling. Wale walioenda kule Sagana walikuja na msemo mpya wa one man, one plate, one soda. Hiyo haina maana kwa watoto ambao tuko nao hapa hapa kanisani. Tumekuwa na watoto zaidi ya 100, wanatarajia kwamba sisi viongozi tutajimudu ili waweze kusoma. Sisi wote, na ni vizuri kusema ya kwamba wale ambao wako uongozini, sisi ambao unatuona hapa, it is the first generation of leaders ambao wamefunzwa na loan hapa Kenya. And it is very unfair ati ya kwamba tunaweza kuwa sisi are the first generation alafu tuwanyime vizazi zetu nafasi kama ile. You can never help a country if you make education unaffordable. The starting point, elimu lazima kila mtu aweze kwenda shule, na ndio tulikuwa tunasema pale beleni yetu ilikuwa kuhakikisha kwamba elimu ni bure kwa kila sehemu, from primary school to secondary school, university, All the way.
Actually, pre-unit.
Na chama cha